Za asubuhi.
Salama tu, karibu.
Asante. Umependeza. Ramshi, nimeandaa sambusa kwa ajili yako.
Na vipi kama mimi sipendi sambusa?
Najua kwamba unapenda, na ndio maana nikaandaa kwa ajili yako.
Asante. Nashukuru sana Nice. Mungu akubariki.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, nashindwa, nashindwa.
Karibu Nice.
Asante.
Karibu sana. Unajua kipindi nipo ndani nimesikia mazungumzo yenu. Ngoja nikwambie kitu kimoja Nice. Waswahili wanasema siku zote mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote itakayo kufanya ukate tamaa.
Penzi ni nini unaniambia? Ni wimbo, ni ndoto au nduru ya dunia? Penzi ni nini? Tafadhali nionyeshe.
Shangazi,
Abe mwanangu.
Acha mimi niende kazini sasa.
Sawa babangu.
Nice. Acha nikutakia siku njema.
Shangazi, naomba nikakusaidia kuchota maji.
James.
Yes boss.
Vipi, umefikia wapi?
Nimeshapafahamu yule kijana anapoishi.
Okay, nitakupa maelekezo nini cha kufanya.
Okay sawa.
Kuwa makini.
Kakaangu, nimekimbia muda mrefu au kufikia hapa? Samahani lakini kama nitakuwa nakukwaza. Uona mpango gani na Nice? Nice ni msichana ambaye anakupenda sana, lakini pia ni msichana ambaye mwenye nidhamu na tabia nzuri. Unajua mpaka shangazi ukaribu wako wewe na Nice naona kama umeubariki, lakini wewe umekuwa mzito mzito. Kiukweli unamuumiza sana mtoto wa watu. Unajua ndugu yangu, mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, halafu huwa akipenda huwa anapenda kweli. Nice ashaonyesha dalili zote kwamba anakupenda. Kwa nini umfungulie moyo? Kwa nini haumpi nafasi? Mfano leo mtoto wa watu kaja na kizawadi chake cha kuonesha tu upendo kwako wewe, kakaa chini kakupikia sambusa, amekuletea, umeshindwa hata kuchukua. Kitu gani kilichokufanya ushindwe kuchukua sambusa zake?
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu, mimi ni kaka yako tu. Alafu kitu ambacho ukijui, mimi nimetangulia kuliona jua kuliko wewe. Kwa hiyo najua vitu vingi sana kwenye ulimwengu. Nadhani hilo unajua. Unajua nini? Sisi binadamu hususan tuliotoka katika familia maskini, huwa tunaishi tunakuwa tunajitengenezea malengo mengi na makubwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama tutachanganya na mambo mengine ambayo sio ya msingi, huwa ni rahisi sana kwenda kupoteza malengo yetu.
Mimi nakuelewa kaka, tena nakuelewa sana, lakini kuna kitu nikwambie. Siku zote ukiona mafanikio mwanaume yoyote, basi jua kuna mwanamke mwelevu nyuma yake.
Mimi pia nakuelewa mdogo wangu, lakini mimi nataka ujue kitu kimoja kwamba usije ukaamini kila mjinga ni mjinga. Pasipo kufahamu, wapo watu wengine ni werevu wanaishi kama wajinga. Lengo ujue ujinga ili waje wafuzu kuja kuwafundisha wajinga.
Sawa mwalimu wa Kiswahili, nimekuelewa ndugu yangu.
Hii ina maana gani?
Hata mimi sielewi ndugu yangu. Bosi anapiga. Ah, usipokee hiyo simu. Naomba tuwahi kazini ndugu yangu.
Rosie. Rosie. Njoo kwanza mama. Vipi?
Poa.
Dada yako yuko wapi?
Alitoka.
Ameenda wapi?
Sijajua kwa sababu hajaniaga.
Hivi ameenda wapi saizi? Na kwa nini ametoka bila ruksa yangu? Eh? Mara ngapi nimeshasema mtu asitoke humu ndani bila ruksa yangu mimi? Eh? Isitoshe leo sio siku ya chuo.
Kama sio siku ya chuo, kwa nini asiwepo nyumbani? Hivi nyinyi watoto, mimi niongee kwa lugha gani ili muweze kunielewa? Au nitumie kiungo gani kuongea na nyinyi muweze kunielewa? Nitumie masikio? Ama nitumie pua? Au niongee na nyinyi kupitia miguu?
Hapana.
Kweli mnanikwaza sana. Sikia. Hebu naenda kaendeleze na kazi zako. Mimi nitajua nifanye nini.
Haya sawa kaka, nimekuelewa.
Karibu bosi wangu.
Asante. Mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima. Asante, samahani. Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi mweusi afu mrefu.
Sisi hapa ofisini tupo wawili. Kuna mimi na kaka yangu. Watatu ni bosi wangu. Sasa hapo namuulizia nani?
Yaani yeye ni mrefu. Yaani hana mwili sana.
Kijana kijana.
Eh.
Ndio yule.
Eh.
Kaka. Kaka eh. Kaka. Kuna mgeni wako bwana. Eh. Kuna mgeni wako.
Karibu.
Asante.
Boss. Ndio huyo eh?
Eh.
Ah, mimi nishamaliza kazi yangu hapa. Ngoja nikapate kula kidogo kaka.
Haya basi sawa, haina shida. Ehe, labda unataka gunia ngapi na leo?
Hapana. Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa. Sijui wewe upande wako.
Mimi si jambo.
Karibu sana.
Asante. Nilikuwa naomba tufahamiane zaidi.
Nashindwa,
Ah, basi sawa, hakuna shida.
nashindwa, nashindwa.
Mimi naitwa Ramshi.
Mimi naitwa Angel.
Nani?
Angel.
Ah, Angel. Safi sana. Jina lako ni zuri. Yeah, jina lako ni zuri sana.
Kama la kwako.
Ah. Hapana bwana, mimi unajua jina langu ni la kawaida sana. Na uzuri linaendana kidogo na mazingira yangu.
Nilikuwa nahitaji.
Nashindwa, nashindwa, nashindwa.
Ah, sema bwana, kama labda unataka gunia tatu au tano, sema, mteja kwetu mfalme.
Hapana, mkaa nilochukua juzi unatosha.
Kweli?
Unatosha. Nitakwambia siku nyingine.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi niseme nini sasa?
Haya, mimi naondoka.
Sawa, karibu sana.
Baki salama na kazi njema.
Asante, karibu sana. Asante sana.
Mwezi umekaa juu kama taa, nyota zinacheza, zinacheza tu. Moyo wangu unashangaa, penzi ni nini? Ni nini?
Kuna nini?
Ndugu yangu kidogo amepata shida kazini, ameanguka na kupoteza fahamu.
Sasa kwa nini hujaenda naye hospitali?
Bahati mbaya ni kwamba sikuwa na pesa, lakini hata hivyo tatizo lake mimi nalijua. Ana dawa zake nyumbani, atatumia atakuwa sawa.
Maskini, poleni. Nitakuja kumuona basi.
Sawa, asante.
Lamshi.
Samani, wewe ni nani na jina langu umelijuaje?
Usipate tabu. Kwa nini nakufahamu? Mr. Lamshi, mimi nakufahamu vizuri sana, tena sana zaidi ya sana. Umeruka mtego wangu wa kwanza. Mr. Lamshi, labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Leo nitakupa onyo moja tu. Kaa mbali na mdogo wangu Lamshi. Natumia pesa nyingi sana kumsomesha mdogo wangu, tena shule zenye gharama. Naamini kabisa kwa maskini kama wewe hujawahi kufikia hatua hiyo. Kwa jinsi ninavyompenda mdogo wangu, gharama ninazozitoa kwa mdogo wangu, ninamsomesha shule zenye hadhi, lengo na madhumuni ni baadaye aje kuwa na maisha yake mazuri, maisha yenye kuvutia, maisha atakayemfanya hata yeye akiwa anakaa arelaksi, ajione yuko kwenye maisha mazuri. Si kuwa na maskini kama wewe usiokuwa na chochote. Na hata hivyo nimepata kujiuliza maswali mengi sana. Maskini kama wewe usiyekuwa na mbele wala nyuma, ukahangaike na mdogo wangu kwa sababu gani? Sikia nikwambie kitu kimoja, hili ninalolizungumza litakuwa la mwanzo na la mwisho, ila kama utakuja kukaidi, kama utakuja kukaidi, nitanunua hili zizi lote tena pamoja na mifugo iliyokuwepo humu, na kwa kuwa mmiliki nitakuwa ni mimi, ili siku nikijisikia nina hamu ya nyama, basi mimi nachinja.